Kama ulidhani mzozo kati ya UDF na wana Jubilee umemalizika, umekosea. UDF sasa imewasilisha malalamishi yake kwa msajili wa vyama kutaka utatuzi wa mgogoro wa kumteua mgombea urais wa Jubilee. Hata hivyo, imeibuka pia kwamba UDF kupitia kamati yake kuu tarehe 4 Disemba ilikuwa imemwandikia msajili wa vyama kutaka abatilishe muungano kati ya chama chao na TNa na URP. Musalia Mudavadi alitemwa na wana Jubilee baada ya tofauti za kumteua mpeperusha bendera wa muungano huo.
Siku moja baada ya wajumbe wa muungano wa Jubilee kumuidhinisha Uhuru Kenyatta kama mpeperusha bendera wake na William Ruto kama mgombea mwenza, uhasama kati yao na chama cha UDF kilichokuwa na uchumba na wawili hawa kabla ya kuvunjika kwa ndoa yao umechukua mwelekeo mpya. UDF sasa imepeleka malalamishi kwa msajili wa vyama kutaka utatuzi wa mgogoro wao na wana Jubilee. Katika barua hii iliyotiwa sahihi na mwenyekiti Hassan Osman, UDF imeshutumu TNa na URP kwa kukiuka masharti ya kumteua mgombea urais. Hapa UDF inamjulisha msajili wa vyama kwamba haikuhusishwa na uteuzi wa jana Kasarani, na mbinu ya kumteua mgombea mwenza inatashwishi, kwani haikuwa wazi mgombea urais wa Jubilee ateuliwe na wajumbe au iwe ni makubaliano ya kiungwana. Lakini kabla hata wino wa barua hii ya UDF kukauka, wana Jubilee wakatutumia barua hii katika chumba chetu cha habari. Hii ni barua iliyoandikiwa msajili wa vyama kutoka kwa kamati kuu ya UDF. Barua hii iliyoandikwa tarehe 4 Disemba, siku ya mwisho ya kuwasilisha miungano kwa msajili wa vyama, inabatilisha ushirikiano kati ya UDF na TNa na URP. Barua inasema baraza kuu la UDF halijaidhinisha muungano kati ya chama hicho na TNa na URP. Kwa hivyo msajili wa vyama asiuhalalishe. Swala kuu sasa ni iwapo UDF ilikuwa imekatalia mbali muungano huo awali, iweje sasa inamwekea mzigo msajili wa vyama kutatua mgogoro kuhusiana na muungano ambao waliutaja kuwa si halali. Munira Mohamed, KTN Leo.